Tumefika Kongo salama kama ambavyo wewe mwenyewe safari umeiona ndogo, lakini na as long as tumefika salama tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri tuko vizuri na hapa unaona katika mazoezi. Yes, tunataka kuhakikisha tunashinda hizi mechi zetu ili kuweka matumaini mazuri ya kucheza playoff. Nafikiri hizo ndio mission zetu tangu mwanzo. Sio, na naamini kwamba tuko katika nafasi nzuri. Inanitia moyo kwa sasa tuna kikosi kizuri ambacho tunahisi tutapata matokeo sehemu yoyote. Tumekuwa na tunacheza na Congo mara kadhaa na actually zinakuwa ni mechi ngumu, lakini nafikiri kila ukicheza na mtu all the time unapata experience kucheza naye. Kwa hivyo imekuwa ni mechi, nafikiri ni mechi ngumu kucheza wewe huku, na tumejipanga kuhakikisha siku zetu chache ambazo tumefanya mazoezi, tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunataka kushinda ili kutimiza ile azma yetu ya kuona kwamba tunacheza kwenye playoff ya FIFA.
Jinsi grupu linavyoonekana sasa hivi, nafasi ni kubwa kuliko kufeli, kwa sababu ukiangalia points na advantage ya games zenyewe, nafasi inaonekana ni kubwa kwa Tanzania kucheza playoffs. You never know. Inategemea pia na matokeo ambayo watakuwa wanapata Morocco na sisi matokeo tutakao tunayapata, and then the group will decide. Lakini naweza kusema nafasi ni nzuri. Kwa hiyo tuombe Mungu, vijana watapambana na uhakika tutapata nafasi. Nadhani wote tumeshuhudia group lililopo sasa hivi ni group ambalo lilikuwa mostly kwenye CHAN na walikuwa wanafanya vizuri katika mashindano. Kwa hiyo na imani wachezaji bado wako katika hali morali ya pamoja, na ni group ambalo halijatengana kwa muda mrefu. Kwa hiyo na imani matokeo yatakuwa mazuri, kwa sababu vijana wanafahamiana, wamekaa muda mrefu kwenye trainings pamoja na mechi za CHAN. Kwa hiyo included na sisi ambao tulikuwa tuko nje, nadhani tunaweza tukapata matokeo mazuri. Tuombe Mungu sababu mechi ni mechi siku zote, lakini na imani tuko vizuri. Mpira bana uko hivyo, lakini nashukuru na furahi kwa imani yao. Mpira uko hivyo, lakini inanipa faraja kuona kwamba Watanzania wana imani, sio kwangu mimi tu, lakini kwa timu yao kiujumla, kwa sababu unapozungumzia kuona kwamba tunaweza kupata matokeo ya ushindi, manake wameinclude timu nzima, kwa sababu wachezi uwanjani mtu mmoja, inacheza timu ya wachezaji 11 waliokuwa benchi ambao hawatakuwa katika mechi, staff na kila mtu ambaye atakuwa anaiombea mema Tanzania. Kwa hiyo ni jambo la kutia faraja.